Ama wengi huziita kama kandanda. Mimi ni Chungaruza, mwenzangu siku huu ni Harriet Shija.
Naam.
Tutakuletea habari hizo kwa kina hadi pale saa 3 kamili, lakini usisahau mtazamaji kututumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Tupia maoni yako hapo nasi baadaye tutakusomea maoni hayo, lakini kwa sasa tunaanza na habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli ameeleza kutoridhishwa na taratibu za uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka ya rushwa zinavyochukua muda mrefu na kutoa wito kwa viongozi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kulifanyia kazi suala hilo.
Akizungumza Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kumwapisha Brigedia Jenerali John Mbungo kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, Rais Magufuli ameipongeza taasisi hiyo kwa kazi inayofanya na kuitaka kuongeza juhudi ili watu wanaojihusisha na rushwa washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Tupate taarifa zaidi.
Kiapo cha kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kilichoenda pamoja na kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Akizungumza mara baada ya kiapo hicho, Rais Dr. John Magufuli ametaka hatua za kisheria zichukuliwe kwa wanaojihusisha na vitendo vya rushwa.
Kwa hiyo umepewa hilo jukumu, kalisimamie, na tuna imani kubwa kwamba utakwenda kulisimamia kwa uadilifu mkubwa ukishirikiana na wenzako walioko pale. Nina uhakika mtafanya kazi kubwa, hasa katika swala la investigations na prosecutions. Nataka wala rushwa wengi wafungwe.
Amewataka viongozi wote nchini kushirikiana kupambana na rushwa ili kuepuka madhara ya tatizo hilo katika uchumi na ustawi wa jamii.
Ni lazima tufike mahali kwamba Tanzania we can live without corruption, ili tuweze manufaa haya yanayopotea kwenye rushwa yaende kwa wananchi wa maisha ya kawaida. Watu wanakosa madawa, wanakosa barabara, wanakosa vitu muhimu kwa sababu ya rushwa.
Kabla ya Rais Magufuli kuzungumza, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali Mbungo ameshukuru kwa kuteuliwa kushika nafasi hiyo.
Mheshimiwa Rais, sisi ni vikundi tu vya mbele. Katika vita kuna vikundi vya mbele na vikundi vya nyuma. Wewe ndiye jemedari mkuu unayetoa amri katika vita hii. Vikundi vya mbele kazi yake ni kumwangalia adui na kuweza kumwangamiza. Vikundi vya nyuma ni raia wote wa Tanzania ambao wanatakiwa watoe ushirikiano kwa taasisi kuvumbua, kuelewa wapi nyendo za rushwa zinafanyika, na sisi vikundi vya mbele tuweze kufanya mashambulizi.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, Angela Kairuki, na mkurugenzi wa utawala wa TAKUKURU Alex Mfungo wameahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii.
Vita hii ya mapambano dhidi ya rushwa itaendelea na hakuna jiwe lolote litakalojihusisha na masuala ya vitendo viovu vya rushwa litakaloachwa bila kugeuzwa. Tukuhakikishie tutaendelea na kasi. Tumejionea kesi nyingi sana kuliko kipindi cha nyuma, lakini tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba chunguzi zinaendelea, chunguzi zinafanyika kwa haki, lakini kwa weledi mkubwa na utaalamu mkubwa bila ya kumwonea mtu yoyote. Tuendelee kuomba tu wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa chombo hiki. Tunao namba yetu ya bure ya TAKUKURU namba 113 kupitia njia ya simu, lakini pia kupitia njia ya ujumbe mfupi. Wananchi watupe ushirikiano waweze kutoa taarifa mbalimbali.
Tunachokuhakikishia Mheshimiwa Rais ni kwamba sasa tutafanya kazi